Kambi hii itakuwa ni ya siku 10. Tutaondoka na kikosi chote cha wachezaji 28 pamoja na viongozi wa benchi la ufundi, lakini pia viongozi wengine kwenye secretariat. Kwa hiyo tutakuwa na kikosi almost cha tutakuwa na msafara utakaojumuisha kama watu 44 hivi, sababu tunaamini kwamba katika siku hizo kutakuwa na mambo mengi yanatokea, watu watapaswa kupata taarifa, logistics zitakuwa zinafanyika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wachezaji 28 wataambatana kwenye msafara huo, na kambi yetu itakuwa ni ya siku kama 10 hivi, kuanzia tarehe 15.
Ikiambatanisha na wachezaji wapya ambao tayari mmeshawapa kandarasi.
Wote watakuwepo kwenye msafara huo, watakuwepo kambini, na hata wale ambao tutawatangaza kesho na kesho kutwa na wao watakuwepo kwenye msafara.
Kwa wachezaji wa nje mmebakisha wachezaji wangapi kumalizana nao kwa ajili ya kuhitimisha usajili wa 21 22? Na Shaban Juma lini anatua?
Tumebakisha nafasi mbili za wachezaji wa nje baada ya kuwa ameondoka Tuisila Kisinda, nao wachezaji wawili ninavyokuambia ni kwamba tayari mmoja amekwisha wasili na mwingine anawasili nadhani usiku au kesho asubuhi, na tutawatangaza. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi juu ya hilo. Kuhusu Shaban Juma, naona propaganda nyingi zinasambaa mtandaoni na nini na nini, lakini ikae ifahamike kwamba Shaban Juma ndo mchezaji wa kwanza sisi kufanya naye mazungumzo na kukamilisha usajili wake. Kwa hiyo labda hatujamtambulisha kama walivyo wengine kwa sababu hajafika Dar es Salaam, lakini programu yake itakapokuwa imekamilika tarehe 14 basi ni miongoni mwa wachezaji ambao watajumuika na kikosi kuelekea nchini Morocco.
Naam, ni mkuu wa habari na mawasiliano wa Young Africans Hassan Bumbuli akizungumzia kuhusiana pia na usajili, na leo huenda Young Africans wakatambulisha tena mchezaji mwingine mpya na inatajwa kwamba huyu atakuwa ni mrithi wa Kisinda. Unajua Kisinda ndio safari hiyo imeiva ya kuelekea huko kunako klabu ya FC Berkane ya nchini Morocco, na mrithi wake tunaambiwa wakati wowote pengine kuanzia hii leo wataweza kumtambulisha. Habari za Juma Shabani, asema anasikia ni mchezaji wao.
Sasa ni mchezaji wao. Watu wasiwe na hofu, wasiwe na shaka.
Sio mkopo.
Shaban Juma ni mwananchi.
Eh?
Mwananchi kamili kweli kweli.
Sio mkopo. Sio mkopo.
Mkopo?
Mkopo wa nini bana?
Mkopo wa nini?
Anauliza.
Ni mali yao, ni mali ya Yanga. Kwa hiyo ni kusubiria tu muda, lakini leo kama ambavyo umezungumza kifaa kipya pia wanakitambulisha.
Kwa hiyo yes. Kitakuwa kinatambulishwa.
Lakini hivi unajua Kagera Sugar aliachana na Benedict Tinoko, eh?
Tinoko, yes.
Zile ambazo za kufuatilia za ndani ndani.
Za chini.
Wananchi wamemalizana Tinoko. Sasa natazama hapa nafasi ya Kabwili.
Wananchi gani tena?
Uyanga.
Wamemalizana na Benedict Tinoko.
Ndio.
Tinoko.
Benedict Tinoko si alitoka Yanga kabla kwenda, nadhani klabu Yanga alimwacha yule.
Kwa
Ndio Mtibwa, Kagera Sugar, yeah, ndio.
Akaenda Mtibwa, Kagera Sugar.
Na ukimwangalia, mimi niliwahi kusema siku moja Tinoko ni moja kati ya magolikipa ambao ukimwangalia kwa muonekano ni goalkeeper mzuri sana, na of course hata kuna baadhi ya mechi ambazo alikuwa anapewa wakati yuko Young Africans, ulikuwa unamuona ni goalkeeper wa namna gani. Naweza nikaunga mkono kauli ya Ivo Mapunda kuhusiana na swala la goalkeeping coach.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Ni kweli hatuna makocha magolikipa ambao wana ubora huo ambao tunaukusudia. Lakini wachezaji wetu wanazo juhudi binafsi. Nadhani wakina Ivo, wakina Juma na wengine wote makipa ambao wamefanya vizuri hapa katikati, wote wamepita kwenye mkondo huu wa kutokuwa na makocha wazuri wa goalkeeping.
Yes.
Lakini hauwezi kuwa compare. Tinoko hajafikia nusu ya uwezo wa Ivo Mapunda. Tinoko hajafikia robo ya uwezo wa Juma Kaseja. Umeelewa? Na wote wamepitia kwenye same circumstance ya kutokuwa na makocha wazuri sana katika goalkeeping. Lakini wachezaji wetu are they doing wanafanya ile extra ambayo mtu unapaswa kuifanya kama mchezaji na kutambua kama hii ni career yako. Of course Tinoko ni moja kati ya wachezaji ambao wamepoteza, alikuwa na potential nzuri.
Ndio.
Yeah.
Height, kimo chake ukikiangalia ni magolikipa wachache wana kimo cha Tinoko, lakini ameshindwa kutengeneza kufulfill potential yake.
Yeah. Yes.
Tinoko hata Kagera ilifika wakati hana namba ya kudumu.
Walikuwa wanafanya rotation.
Yani atuwai umetoka huko umefika Yanga umekuja Mtibwa unaendaje kufanya rotation? Yani kuna sehemu ambapo hauko sawa katika career yako. Hiyo lazima tukubali.
Tusielekeze lawama yote kwa ujumla ikaenda kwa makocha wa magolikipa. Yaani tusiielekeze hiyo moja kwa moja.
Tuwaangalie na wachezaji wenyewe.
Tuangalie na wachezaji wenyewe wanafanya kitu gani cha msingi. Aishi naye kabla huyu kocha Mbrazil tulikuwa tunasema hivyo na ameimprove kwa kiasi fulani, lakini hata kabla huyu kocha Mbrazil Aishi si ndo kachukua goalkeeper bora mara ngapi? Mara takriban mara 4 mfululizo, mara 5 mfululizo, na bado tunasema alikuwa anafundishwa na makocha ambao sio sahihi sana.
Ndio.
Kwa hiyo kuna something extra mimi nadhani sioni kama wanafanya. Wameegemea sana kwenye hiyo sababu kuliko wao wenyewe pia kufanya vitu vya msingi.
Bana, tuwashukuru washirika wetu katika kivumbi cha pili cha soka la nyumbani, na wazungumzia Alaf Limited ambao wanatuletea mabati ya Cover Max. Nimesha kuelezea na nimeelezea mara nyingi sana uimara ama ubora wa mabati ya Cover Max ambayo yanapatikana nchi nzima. Haya ni mabati ambayo nimekuwa nikishauri kila linapokuja swala la kuezeka paa la nyumba yako, basi usifanye kosa hata kidogo. Kama kuna vitu ambavyo hautakiwi kufanya kosa ni swala hili la uwezekaji wa nyumba.
Kabisa.
Hakikisha unaiezeka nyumba yako na bati la kueleweka, kwa sababu nyumba bana sio kichaka tu cha kwenda kujificha. Nyumba bana ni sehemu ambayo unatakiwa uweze kuishi na uenjoy, sio uishi tu, uishi pia na kuenjoy. Sasa mabati ya Covermax yanapatikana nchi nzima. Haya ni mabati ambayo yako katika mwonekano mzuri sana, yakipatikana katika rangi tofauti.
Ya, ni kweli na hiyo inafahamika. Timu zetu hizi zinajiandaandaa kwa ajili ya msimu mpya wa 21-22 na Simba tayari wameshaondoka nchini, lakini Yanga pia nao wapo katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba wanaelekea huko nchini Morocco kuweka kambi. Ni lini? Hassan Bumbuli ametupasha kwamba Agasti 15 kikosi kizima kitaondoka hapa nchini.
Are they doing wanafanya ile extra ambayo mtu unapaswa kuifanya kama mchezaji na kutambua kama hii ni career yako. Of course Tinoko ni moja kati ya wachezaji ambao wamepoteza, alikuwa na potential nzuri.
Ndio.
Height, kimo chake ukikiangalia ni magolikipa wachache wana kimo cha Tinoko, lakini ameshindwa kutengeneza kufulfill potential yake.
Yeah. Yes.
Tinoko hata Kagera ilifika wakati hana namba ya kudumu.
Walikuwa wanafanya rotation.
Yani atuwai umetoka huko umefika Yanga umekuja Mtibwa unaendaje kufanya rotation? Yani kuna sehemu ambapo hauko sawa katika career yako. Hiyo lazima tukubali. Tusielekeze lawama yote kwa ujumla ikaenda kwa makocha wa magolikipa. Yani tusiielekeze hiyo moja kwa moja.
Tuwaangalie na wachezaji wenyewe.
Tuangalie na wachezaji wenyewe wanafanya kitu gani cha msingi. Aishi naye kabla huyu kocha Mbrazil tulikuwa tunasema hivyo na ameimprove kwa kiasi fulani, lakini hata kabla huyu kocha Mbrazil Aishi si ndo kachukua goalkeeper bora mara ngapi? Mara takriban mara 4 mfululizo, mara 5 mfululizo, na bado tunasema alikuwa anafundishwa na makocha ambao
Ndio.